Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja kwa Paula hapa. Kajala Masanja kwa Paula hapa. Kajala bwana amejitokeza kwa Paula baada ya Paula bwana kuwa ameposti picha kama 11 katika muonekano fulani hivi amazing akiwa na Amara, na watu wengi wanasema kwamba Amara karithi kichwa cha bibi yake. Wanasema hivyo kwa sababu sijui Amara kanyoa kipara hicho, kwa hivyo anakiona kichwa chake ni kama cha bibi yake. Yaani unavyomuona Kajala Masanja ndivyo Amara alivyo. Sasa wewe pia unaweza kuniambia hapo kwenye comment section kwamba ni kweli wewe unavyomuona Amara kichwa chake hicho ni kama kichwa cha Kajala. Watu wanasema hivyo. Mara ya kwanza kabla ya haka katoto kipindi kako kadogo kabisa. Unajua watoto wakiwa wadogo hata kama ni mweusi mara nyingi wanakuwaga kama weupe weupe fulani hivi, au sio? Watu wakaanza kusema kwamba rangi pia karithi kwa mama yake, kwa bibi yake Kajala Masanja. Lakini kwa sasa ametimiza miezi 6, mtoto anaonekana ni black. Maana yake akasema rangi katoa kwa baba yake Mario, kwa sababu yeye ndo mweusi. Lakini mama na mama yeye ni mweupe, bibi yake mweupe, P-Funk Majani mweupe. Kwa hiyo unaona bwana. Sasa Kajala bwana hapa yeye kama bibi amekuja hapa na kucomment kwa kusema kwamba roho zangu mimi. Akaweka ma emoji ya makopa kama yote. Anasema roho zake, roho zake, ma emoji ya makopa, ma emoji ya makopa kama yote. Unaona bwana. Baada ya kuwa amesema hivyo, yeye akaja anajiita Eddie, akaja akasema Kajala bibi yetu. Fraza anajiita Frazia, akaja akasema Kajala our beautiful bibi. Yeye akaja akasema hapa anasema by the way anajiita ni yule jamaa ambaye kaharibu mambo wa kule Guinea, ambaye video zake 400 na wanawake tofauti tofauti zimevuja. Anaitwa Batazari. Amekuja na kusema Kajala bibi Amara. Watu bwana wamesharuka tayari na account fake, wameshafungua account. Wanajitapa kweli kweli, wanajitapa kweli kweli, wanaona sifa by the way. Kwamba wao ndo huyu jamaa. Au akaja anajiita Glamour Joyce, akaja akasema bibi anayeweza kuishi na kila mtu aisee, huna roho mbaya mama. Wanamsifia Kajala Masanja kwamba ni mtu fulani hivi ambaye anaweza kuishi na kila mtu. Au akaja akasema mara kichwa chake cha bibi yake kabisa, mashara. Au akaja akasema pia kwamba yes, wamefanana mno, kwa sababu kwamba yani wewe unang'ata na kupuliza. Yeye akasema kwamba basi kafanana kweli na wewe, umefurahi sasa. Yeye akasema kwamba amependeza sana dada Paula, kwa sababu kwamba ndugu yangu wa damu kabisa, nikitoka Guinea anakuja kuishi Tanzania. Huyu ni yule jamaa ambaye video zake zimevuja 400 akilala na wanawake tofauti tofauti. Sasa watu tayari wameshafungua account fake. Huyu akaja akaweka emoji za love kwa sababu kwamba ewa, kwa sababu kwamba mbona hatumuoni, kwa sababu kwamba Paula staki shule, mama Amara. Huyu akaja akasema pia kwamba Chineke. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje Jolie, kwa sababu kwamba sasa tunase nini, sura imezibwa, kwamba sasa tunasi nini, sura imezibwa. Huyu akaja akasema si chogo, sasa kwamba kameramani sio aisee, kwa sababu kwamba ila Amara anaonekana tu ni Omari mtupu, kwa sababu kwamba wewe naye kila sehemu na kukuta, kwa sababu kwamba nimejaa kila kitu, kwa sababu kwamba Mario hapa kapata mke mzuri wa sura hadi tabia, nakupenda sana Paula wangu, kwa sababu kwamba kabisa yani nitakuja kuishi Tanzania, kwa sababu kwamba kama unawapenda kama mimi, hebu weka kopa hapa, kwa sababu kwamba nakupenda sana Paula mama Mara, kwa sababu kwamba wow, wow, wow. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, kwa sababu kwamba ewa mashallah, mtoto mzuri mashallah, kwa sababu kwamba akafanana kweli na babake mashallah ya bibi. Kamata roho chafu, tuna Tunagupenda. Eti tunagupenda. Kwa sababu kwamba beautiful, kwa sababu kwamba kama unamkubali Mama Amara, gonga like hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Princess Amara bwana mweusi kama babake. Huyu akaja akasema kwamba atapaka skin care. Kwa sababu kwamba da nilijua Rihanna bwana. Sema mwakani mzingue kidogo mwanetu atupe madole mayatima wa mapenzi. Yakaja akasema kwamba pretty, akasema kwamba mtoto kama kwamba moto kama pasi. Akasema kwamba Marioo mweke mwanamke wako karibu, yule jamaa asije akaja kupita naye. Usiseme hatujakwambia mwanetu. Anaongelea jamaa wengine. Huyu akasema kwamba Marioo ni Muislamu, mvalishe mtoto hicho, kwamba mvalishe mtoto hicho kifuvu cha kichwa bwana. Yakasema pia kwamba kazuri kenyewe. Yakasema pia kwamba kuzaa na umri mdogo unyama sana. Yakasema kwamba umekuwa mzuri zaidi baada ya kujifungua. Yakasema pia kwamba sasa huyo binti yetu mnamficha mpaka lini? Shangazi zake tunataka kumfahamu, tutakapita njiani bure. Kwa sababu kwamba hebu mchokonoe Marioo atupe anasema hebu mchokonoe Marioo atupe dude la kuachwa sisi wenye nuksi za mapenzi. Kwa sababu kwamba nakupenda sana wewe dada, sijawahi kuchoka kukupenda. Mungu azidi kukubariki katika maisha yako kipenzi changu, nakupenda sana. Akasema kwamba nasemaje, resi ikabakia ikashonwa sasa gauni la mtoto. Yakasema pia kwamba umekuwa mshangazi. Kasa mashallah anti, umejua kupendeza. Yakasema kwamba very demure, mashallah. Jamani tufanye tuzae mapema walai hadi raha. Yakasema kwamba Kamara nywele zake zimelala yo. Yakasema kwamba she wears too much makeup.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.